Faisal, tulisema ajenda yetu ni bottom, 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 bottom. Kwa hivyo mimi nimeleta pesa zangu hapa siku ya leo kushirikiana na nyinyi tusaidie akina mama. Ninajua kuna wale wengine ambao wanasikia vibaya sisi tukija hapa kuleta pesa zetu. Wao walikuwa uongozini, tukawaambia wache Msambweni, wakakataa kuja. Yule mkabila alikuja hapa? Yule mkabila alikuja hapa? Yule watermelon alikuja hapa? Huyo Kotikombo alikuja hapa? Sisi waturuhusu sisi, kwa sababu tunaelewa shida ya akina mama, tukuje tusaidiane na akina mama, tuhakikishe ya kwamba mama wa Msambweni pia yeye amepata afueni. Na wacha niwaambie, vile Faisal anajenga soko hapa, ndivyo Mheshimiwa Rais anajenga soko zingine Kenya mzima zaidi ya soko 400. Vile Mheshimiwa Faisal anaweka stima hapa, ndivyo Rais anaweka stima Kenya mzima. Vile hostel zinajengwa hapa, ndivyo Rais anajenga hostel kila mahali. Wao watu wanatuambia maneno ya one term. Sisi tunataka kuwaambia one term yetu sasa hivi Rais ameajiri walimu zaidi ya 76,000, saa hizi anaajiri walimu wengine 24,000. Hii term yetu moja rais amekuwa kama rais, amemanage kuandika walimu, amemanage kujenga madarasa zaidi ya 22,000 chini ya mwaka moja Kenya mzima. Hii term yetu moja tumekuwa kama rais, rais amemanage William Ruto SHA kuhakikisha ya kwamba Wakenya wote wamewekwa katika bima ya afya. Chini ya mwaka moja Rais William Ruto amehakikisha masoko zimejengwa, mashule, walimu, SHA, hii yote inafanya. Wao wache waje hapa watuambie wamefanya nini. Sisi tunasema term ya pili, kwa sababu ile kazi rais amefanya, hata ukiweka marais wote wanne hakuna rais atakuwa amefanya ile kazi William Ruto amefanya. Watawezana na sisi? Wale watawezana na sisi kweli? Tuwashindwe wasishindwe? Washindwe wasishindwe? Kwa hivyo mtanipatia huyu term yake ya tatu. Na William Ruto je? Niwekee alama ya William Ruto hapa, niwekee alama ya William Ruto hapa. Fanya hivi.